Kwa hiyo utachagua haya mawili, kunipoteza mimi mama yako kwa maana kuniua, au kwenda kulala na wanaume. Nadhani nimemaliza.
Mzee, samahani, nimekusimamisha, najua nitapoteza muda wako, lakini sio kwa ubaya. Mimi kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji kulijua katika hichi kijiji, na wewe baada ya kukutazama mzee, najua bila shaka wewe ni mwenyeji wa hichi kijiji. Mimi nilikuwa nahitaji kujua sababu ya kifo cha Siwema katika hichi kijiji. Nadhani huo msiba uliusikia, eh?
Msiba sio kusikia tu. Huo msiba mimi nilikuwepo na unanihusu, ni jirani yangu. Mambo ya kijiji hiki wewe hupaswi kuyajua.
Kwa nini mzee wangu usipaswi kuyajua wakati yule mimi ni binamu yangu na kifo chake kimekuwa ghafla? Sijapata simu yake kwamba anaumwa, sijapata simu yake labda amepata ajali. Ndio maana baada ya kukuona wewe mzee katika hichi kijiji nimeona wewe utakuwa unajua mengi, kwa sababu hichi kijiji yani nashindwa kuelewa, kuna misiba ya ajabu ajabu inatokea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua kama labda ulishai kufika pale msibani, ulisikia maneno ya aina yoyote. Mimi nahitaji kufanya uchunguzi juu ya kifo cha binamu yangu Siwema.
Sasa kijana, kwa kifupi mimi sikai mbali sana. Nitafute. Sawa kijana? Wewe si unataka kujua habari ya Siwema?
Ndio.
Njoo nyumbani kwangu.
Nikija hapo niulize labda mzee nani?
Ehe, ukija pale uliza Baba Nongeke. Utapelekwa mpaka kwangu. Ukishafika tutakaa chini tutaongea vizuri. Nitakueleza kila kitu, sawa kijana?
Asante mzee wangu.
Karibu sana.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali mume wangu?
Kwema.
Kwema.
Umeshinda vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Niko ndani mara moja.
Samahani mume wangu.
Bila samani.
Umetoka wapi mume wangu?
Nimetoka kijiji cha pili hapo, lakini uzuri bwana mke wangu kuna mzee mimi nimekutana naye. Na kikubwa ninachokihitaji, kwa sababu yule mzee inaonekana ni mwenyeji katika hichi kijiji. Nahitaji kujua sababu ya kifo cha Siwema. Sababu ni nini? Kwa sababu kifo chake kimekuwa ni ghafla sana. Hata ni wewe msiba mtu anafariki asubuhi, mchana tayari kesha haribika. Ndio maana unaona hii niko katika harakati za kupita nyumba, baadhi ya nyumba ya wazee wa busara ili nijue sababu ya kifo cha Siwema ni nini. Hayo tu mke wangu, mimi sina mengine.
Lakini mme wangu, kwa mimi ninavyoona hilo swala kuhusu Siwema naona kama uache kulifuatilia kabisa. Kumbuka mme wangu, mimi na wewe katika kijiji hichi ni wageni, na kifo cha Siwema kama kilivyotokea leo, hata hajaumwa kesho kafa. Kweli mme wangu unafuatilia. Je, likija kukukuta neno ungenifikiria hata mimi.
Sasa wewe mke wangu unavyozani kwamba mimi sikufikirii? Alafu natakiwa utambue unazungumza na nani. Pepo yako wewe iko chini ya unyayo wangu mimi. Au ina maana wewe maadili ya Kiislamu ya dini yetu uifahamu? Napenda unisikize kile ninachokwambia. Mimi kama mwanaume nitasimama kwenye mada yangu kuu. Ni lazima nipate ukweli kuhusu kifo cha Siwema. Sijalizika nacho kabisa. Wewe haiwezekani mtu anakufa asubuhi mchana ameharibika. Hili jambo linawezekanaje? Mke wangu niache nilifuatilia hili jambo hapa kijijini mpaka ijulikane.
Abe.
Njoo. Kwa vyombo ukaoshe, mimi ndo namalizia kufagia hapa. Kaoshe vyombo tumpikie kaka chai. Si unajua kaka afungi.
Oh, yani kaka kila kifika mwezi wa Ramadhani mara tumbo linaniuma, mara sijui ni visingizio. Mwezi wa Ramadhani ukiisha sisikii vidonda vya tumbo wala tumbo si linafanya nini, mnamwendekeza. Mavyombo yenyewe mengi yale. Mpaka anakera.
Kaoshe tu mdogo wangu, sasa tutafanyaje?
Abdalla. Abdalla.
Na baba. Sawa mzee.
Sasa
Shikamoo baba.
marahaba, jambo.
Salama, vipi huko?
Ah, salamu kwema.
Kwema mzee wangu.
Na mtu atakuja kuniulizia. Hata kama nitakuwa nimepumzika, naomba mniamshe niongee naye kwa sababu kuna swala muhimu sana. Unanielewa?
Ndio baba, nimekuelewa. Sawa baba. Dada.
Abe kaka.
Njoo na ndugu yako hapa. Njoo hapa. Nimewaita ndugu zangu hapa. Mzee kaniambia kwamba kuna mgeni atakuja. Huyo mgeni ni muhimu sana kwake mzee wangu. Kwa hiyo akija, huyo mzee yuko ndani. Kwa hiyo akija, mwamsheni mzee aongee naye mgeni kwa sababu mgeni ni muhimu sana.
Sawa kaka, tumekuelewa. Akifika huyo mgeni tutamwamsha mzee, maana inaonekana huyo mgeni ni wa umuhimu sana kwa mzee. Alafu chai yako ipo mezani pale, nimekuandalia.
Hivi kaka, kwani kila mwezi wa Ramadhani unamwaga vidonda vya tumbo?
Afu wewe koma. Sitaki maziwa naye nitakutia vibao wewe.
Kaza. Mtoto wa kiume.
Pumbavu wewe, kwenda ndani huko. Shenzi wewe. Maziwa sitaki.
Huyu mama sijui kaenda wapi? Kachelewa.
Ehe! Bora nimekukuta Mama Siwema.
Makalunde, naomba uongee taratibu, watoto wangu wako ndani watasikia. Mimi na wewe ni watu wazima, tutaongea taisha tu. Na kuomba, niko chini ya miguu yako Makalunde.
Mama Siwema, kama ulikuwa unamaanisha kama tutamaliza sisi kwa sisi na uliona sisi ni wakubwa tunaweza tukayamaliza, ilikuwa ina maana gani ya kumwambia mwanangu Kalunde? Na ulimwambia kwa maana gani na kwa misingi ipi? Ulikuwa unamaanisha nini?
Sikiliza nikwambie Makalunde, sikuwa na nia mbaya, mimi nilimwambia kwa uzuri tu, sababu niliona kwamba mimi na wewe tunazidi kufarakana, yaani ni katika kutapatapa, nataka suluhu mimi na wewe ili yaishe, lakini sio kwamba nilikuwa na nia mbaya. Naomba samahani.
Kama ukiendelea huo mdomo wako nitauweka nyuma ya kichwa chako.
Shangazi. Vipi? Mbona kama kuna kelele na huyu ni nani?